Mtazamaji wa DJUMA TV, tupo uwanja wa Benjamin Mkapa na tukiwa tunakuletea updates za hapa na pale kuelekea mtanange mkali wa Azam na Simba utakaopigwa baadaye hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini naomba nikujulishe kwamba tunadhaminiwa na Yasini Deco, wauzaji wa fanicha nzuri na za kisasa kabambe. Wanapatikana maeneo ya Kimara Baruti, wanauza fanicha nzuri na zenye ubora wa hali ya juu. Kitu kizuri kuhusu Yasini Deco Furniture, unaweza kulipa kwa awamu awamu ili ujipatie bidhaa zao. Sasa unachelewa kwa nini? Wacheki Yasini Deco, wako maeneo ya Kimara Baruti, ujipatie fanicha zako kali, utishe kabisa. Tukutane hapa. Mbele yangu niko na moja ya mashabiki wa Yanga, anaitwa
Shetani la Yanga Baba Rabiati. Kabla sijaongea, umesema wadhamini wetu ni wakina nani?
Yasini Deco.
Watanzania wote, Yasini Deco ni mtu ambao ana vifaa vizuri, yuko safi. Yaani ukimfuatilia huyu mtu, yaani ana kibali cha Mungu, hizo furniture ni nzuri cha Mungu cha kuuza hivyo vitu, yani kaletwa na Mungu kwa ajili ya hilo.
Fanicha kabambe, ana kibali
Ukinunua zikiwa mbovu, njoo nikate kichwa.
Ah?
Eh.
We shetani we.
Mimi nataka niseme hivi, hapa kwa Mkapa, nashukuru Mwenyezi Mungu, maarufu mimi nimeupatia hapa kwa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Nimeupatia hapa kwa Mkapa. Sasa leo kati ya Simba na Azam kuna kibarua hapa kinachezwa. Sasa Simba akiingiza kikosi chake, Azam iliyonipiga mimi mbili, mimi bingwa. Azam akiingiza kikosi chake anapigwa tatu.
Eh?
Simba anapigwa tatu, yani yeye leo anapigwa tatu. Sasa hivi kuna Feitoto pale kati pale pale namba 6 ile inatisha, ile namba inatisha. Yaani leo mimi ni Azam.
Lakini Simba wanasema kuna Mgunda.
No, Mgunda yule Mwafrika, Mwafrika ni poropoja, hamna chochote Mgunda. Unaona? Mgunda hamna chochote. Simba leo anafungwa atake astake. Anafungwa atake astake. Nasema hivi, Simba leo akimfunga Azam, Simba leo akimfunga Azam, Simba leo akimfunga Azam.
Ndio.
Mama yangu ni Mzanzibar kaja leo. Mwanangu Rabiat, mbele ya mwanangu Rabiat, waje wanikate mkono.
Eh?
Mbele ya mwanangu mama yangu mzazi alionizaa akaniweka tumboni, waje na panga wakanikate mkono, hata William ndo anikate mkono. Na kama Manzese waje washabiki wa Simba na serikali yetu ya jamhuri isingilie. Kama Simba leo atamfunga Azam, waje kabisa wanikate kabisa, ni wanikate mashine mbele ya mama yangu mzazi kabisa, wanaangalia.
Kwa nini unasema hivyo shetani? Simba wameimprove sasa hivi mbele ya Mgunda.
Na wallahi wa billahi, Simba kwa kikosi chake kilivyo kibovu, nakwambia ni kibovu, ni kibovu dada. Ni bora hata nani Mtibwa. Narudia tena, Simba akimfunga mama yangu leo kaja kutoka Zanzibar, wanikamata wanipeleke mbele ya mama kabisa, mbele ya mama wanikate mkono na mashine waitoi kabisa mama yangu, yani wanikate na serikali pale ikifika singilie.
Sasa lakini kwa nini unasema hivyo na Azam nao wanakuwa kwenye baadhi ya mechi kubwa wanashindwa kufanya maamuzi?
Mimi nimefungwa na Azam, na Azam kanifunga hapa.
Wamefungwa Zanzibar.
Simba kule kabatisha leo, kabatisha,
Simba visiwani Zanzibar kule kwenye kombe la Muungano.
alibahatisha dada, tuliona pira. Azam kasajili, ana kiu, ana miaka sio mingapi hajashika nafasi ya pili. Simba naye hataki kushuka. Yaani leo kipo Feitoto anataka awe na magoli mengi. Mimi hata Feitoto akiwa na magoli mengi kwa kuwa ni Mtanzania haina tatizo.
Amzidi Aziz Ki?
Sio mbaya sana kwa kuwa kikombe kitabaki na nini kiatu kitabaki Tanzania, lakini ligi kuu hii haina tatizo.
Hauoni kama mashabiki wenzio wa Yanga utawauzi kusema Feisal achukue kiatu?
Baadhi Feitoto akichukua kiatu sio mbaya kwa kuwa ni Mtanzania. Sitaumia sana kwa kuwa ni Mtanzania, lakini ligi kuu ndo tunaoitaka. Sisi Aziz Ki hatujamsajili kwa ajili ya kiatu. Aziz Ki tulimsajili kwa ajili ya kutupeleka kimataifa, na kaona alipindua kapeti ile shirikishi, alipindua kapeti kaja kampiga Mamelodi goli likakataliwa.
Zidi.
Aziz Ki sisi hatujamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani, tumemsajili kwa ajili ya kimataifa yao yao, sui Pacome au wote ni kwa ajili ya kimataifa. Hapa tunawaweka tu na tunawaambia wacheze chini ya kiwango. Wewe Aziz Ki hatujamleta kwa ajili ya kiatu. Feitoto ndo kaletwa hapa kwa ajili ya viatu.
Kwa hiyo ikitokea Feisal kafunga leo lakini Simba ikashinda itakuwaje?
Simba hawezi kufunga. Hiyo tunaambia Simba hawezi kushinda. Leo Feitoto anapiga goli mbili.
Mbili. Simba wakifunga tatu.
Simba akifunga tatu hapa, naomba wanibebe wanipeleke kwa mamangu mzazi, wanikate mkono mbele ya Rabiati, wanikate mkono mbele ya mamangu, na serikali isingilie. Simba anafungwa na Simba nunueni vitambaa mapema baada ya mechi kuisha, mkajifute machozi. Simba sio timu. Nawaambieni ukweli, Simba mwende kwa Diamond Platnumz mkamteke, mnyang'anye yale mamikufu madhahabu, mwende mkauze Marekani, muje mkasajili wachezaji. Simba hawana hela, wameisha.
Matokeo ya sare ya leo kati ya Simba na Azam yatawafanya wananchi nyinyi mechi ijayo dhidi ya Mtibwa kama mkishinda mtawazwe kuwa mabingwa wa 30 katika NBC Premier League. Kwa nini unaombea Simba wafungwe na badala ya sare ili msogelee karibu ule ubingwa?
No, Simba mimi Simba naomba awe mshindi wa 4.
Eh?
Sio watatu, sio watatu.
Awe wanne na hata watano, hata wa sita, hata aondoke kabisa.
Sasa aondoke kiaje?
Adui muombe njaa. Dadangu wewe hapo ukiwa uogi bila kukuponda utaoga. Simba kwa sasa hivi inabidi tuiponde, tuiseme ili uongozi wa Simba usajili. Tusipoipona sisi haita sajili. Simba kwa sasa hivi uongozi wa Simba na wana Simba naambieni ukweli, Simba yenu sasa hivi uongozi wenu haujasimama. Andamaneni Simba isajili. Leo mnafungwa na mkifungwa leo mjue kikosi chenu kibovu. Simba ya Ucho, Simba ya Kagere, Simba ile ilikuwa ni Simba baba, ilikuwa inafumua kila timu. Kwa sasa hivi Simba imeshanawa mikono. Na leo anawekwa na Azam. Mimi ni Azam leo, mimi ni Azam, mimi Chamanzi man. Oh my God, oh mama, oh my God, bro.
Wewe leo?
Mimi ni Azam, usiniguse man.
Hasa mbona umevaa jezi ya Yanga?
Amna, mimi lazima nivae jezi ya Yanga kwa nini? Lakini mimi leo ni Azam.
Neno moja kwa mashabiki wa Azam.
Azam, najua mtu kwa shabiki leo tuko wengi wana Yanga wote Azam.
Eh?
Wana Yanga wote kigeregere leo Azam, njoo Toporo Azam, shetani wa Yanga Azam.
Sio kwamba wanaombea sare wana Yanga.
Nakwambia hakuna sare, wana Yanga wote leo ni Azam. Tafuteni pesa baada ya Azam kumfunga Simba, nendeni mkale kuku Mr. Yanga.
Azam wameahidiwa, kuna tetesi wanasema kwamba wameahidiwa zaidi ya milioni 300 wakimfunga mnyama. Kwa hiyo unaona hiyo itawasogezea zaidi kushinda?
Hizo hela ni za kwao Azam. Dada, narudia tena, mimi naitwa Baba Rabiat. Ni Muislamu, nimetairiwa. Wallahi wa billahi na kuapia, Simba akimfunga Azam, naomba wanipeleke mbele ya mama yangu leo kaja kutoka Zanzibar. Baba yangu ni Mzanzibar, wako nyumbani kwangu na mtoto wangu wa kike. Wachukue mkono uweke kwenye mbao, wachukue panga waukate mbele ya mama yangu alionizaa.
Eh?
Waukate, ikishindikana tena na mashine ile waitoe mbele ya mama. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano tukufu iliyotuletea amani mpaka leo inatuletea amani. Ikifika pale isiingilie. Hiyo ni hadi isiingilie akiwa unanikata mkono mbele ya mamangu.
Serikali
Na mama asiingilie.
Asante sana Shetani Yanga. Mtazamaji wa Djuma TV, huyo alikuwa ni shabiki wa Yanga ambaye yeye amekuja leo kuwashuhudia watani wake wakipapatuana na Azam. Lakini yeye anasema kwamba mechi ya leo anataka Azam washinde. Hebu bila kusahau unawakumbusha kwamba tumedhaminiwa na Yasini Deco, wauzaji wa furniture. Eti Shetani Yanga, unaongeleaje Yasini Deco?
Katika TV duniani, katika wale wadhamini, wale ni wadhamini ambao wana kibali cha Mungu.
Yasini Deco.
Yasini Deco.
Hawana baya.
Unavyoongea unajua maana ya Deco?
Ndio.
Yaani ni uzuri wa watu, kwamba ni wanakupa kitu unadeka. Ni wazuri. Kanunue vifaa vyao vinaitwaje?
Furniture za kisasa.
Zile ni za kisasa na zimetoka mbinguni moja kwa moja, zina kibali cha Mungu.
Eh?
Unamjua Obama? Sikaita kuzichukua kaenda Marekani kule kuzifanyia kazi.
Kwa hiyo pale Kimara Baruti zimewekwa tu lakini zimetoka mbinguni.
Juzi tumeenda watu tumeenda kuzinunua, zimeisha, kuna mafoleni lakini kuna utaratibu mzuri. Furniture inaitwa nini nashindwa kusema?
Yasini Deco, furniture za kisasa.
Kafuatilia, kanunueni vifaa vizuri bora kuliko vifaa vyote duniani.
Wewe umeshajipatia.
Mimi nishanunua, sijui nani watu wote mpaka alikama kanunua pale.
Bado wewe tu mtazamaji, jipatie furniture za kisasa kutoka Yasini Deco, uenjoy, utakuwa umetisha sana. Kumbuka wanapatikana Kimara Baruti, fika pale jichukulie. Na kumbuka unaweza kulipa kwa awamu. Ukalipa kidogo kidogo, ikikamilika hela yako unajipatia kifaa chako. Hakuna matata. Karibu sana.